Ubarikiwe sana msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia. Ni muda wa ushuhuda sasa, matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka katika kanisa hili hili la Forward in Faith lililopo hapa mjini Makambako kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Wengi wanafunguliwa, wengi wanapokea uponyaji, lakini sasa nipo na familia hii, watajitambulisha ni akina nani, wametokea wapi na Mungu ametenda makubwa gani katika maisha yao. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Salama kabisa.
Jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Kevin Amos Sanga, nimetokea Igole. Huyu ni mzee wangu, babangu mzazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Ema, Mungu mwema.
Jina unaitwa nani na
Amos Sanga. Natokea kijiji cha Igole, kitongoji cha Ligo.
Sawa. Mungu amekutendea nini au amewatendea nini katika hii familia?
Nilikuja mimi hapa mwezi wa pili tarehe 1. Yale ilikuwa ni marudio ya pili. Nilikuja mara ya kwanza mwezi wa 7 mwaka jana. Mwezi wa pili nikaja tena tarehe 1. Mwezi wa pili huo nilikujaga na mambo mawili. Yaani nilikujaga kuhusu mimi na tatizo la kijana alikuwa hapatikani tangu ana miaka hii.
Miaka 3 hapatikani, maanake
Hatujaonana sura hivi. Sasa nikaona nije niombe huku watumishi wanisaidie maombi. Nilisaidiwa maombi pale ninapomaliza kutoa sadaka narudi kwa penye kiti, akapiga simu siku hiyo.
ikawa ndo mara ya kwanza kupiga simu.
Ndio mara ya kwanza nikarudi nikamwambia mtumishi kwamba amepiga simu sasa hivi. Akasema amesema yuko wapi? Akasema amesema yuko Makete. Tukajaribu kupiga tena simu ikawa haipatikani, kumbe ilikuwa sio ya kwake. Alikuwa ameshachukua mwenye naye. Basi akasema mtumishi atarudi Jumamosi tu, tuzidi kuomba tu. Akawa anapiga simu mfululizo sasa, haimaliziki siku tatu anapiga kurudi anashinda. Sasa mtumishi alisema na wewe kaendeleage kuomba, Mungu atatenda tu. Na mimi nikawa naomba Mungu, kama natenda kwa wengine na mimi nitendee, usinisahau. Ndio mwezi wa 4 huu tarehe ngapi tukaonaga huyu amerudi.
Okay. Ulijisikiaje baba hujamuona mtoto wako kwa muda mrefu?
Kia furaha, mtoto upoteza mtoto mkubwa ameacha na watoto, na yeye ana watoto. Ana watoto hao wawili nao watambua.
Ndio, ndio.
Sasa nikawa nafikiria watoto hao watabaki ukiwa na mimi watanitambueje kama baba yao hayo. Maana wamezaliwa mazingira tofauti.
Ndio, ndio.
Nikawa nazidi kuomba Mungu, nilipoona amerudi niliona kweli Mungu ametenda muujiza. Nikasema sasa kwa sababu mtumishi nilimwahidi kwamba akirudi namleta. Kaona nije nitoe ushuhuda na yeye akiwepo, na yeye atoe aeleze ya kwake alikuwa anashindwa ni.
Okay. Asante sana. Hapa tumemsikiliza na kumtizama baba ambavyo amezungumza, lakini nipo na kijana mwenyewe pendwa wa baba yake kwa sababu baba anafunga anaomba kwa ajili yako wewe, hajakuona.
Sawa. Ndio.
Ilikuwaje yani katika miaka yote hiyo 3 haujaonana na baba?
Yaani nilikuwa kazini sawa, kila nikitafuta hela ili nirudi nyumbani naona hela zinapotea tu ghafla. Sasa muda mwingi kila nikipiga simu kwa mzee, kwanza hata wazo la kupiga simu kwa mzee kawa kama halipo, yani halipo, yani naona kama kuna kitu kilikuwa kimenifunga hivi yani. Yani ile idea ya kurudi nyumbani ilikuwa haipo, ila nazidi kusonga mbele.
Miaka inazidi kwenda.
Na miaka inazidi kwenda. Kila nikikumbuka nyumbani kusema nirudi naona hela inapotea. Yani hapa sasa baadaye nikaona tu ghafla kitu kikasema bwana haya panda gari nendaga nyumbani.
Okay. Na kwa mara ya kwanza baba anakupigia no, ulimpigia simu wewe. Yaani ile wazo lilikujaje? Kwa sababu baba anasema huku alifanya maombi na alivyokuwa anatoa sadaka ile kabla ibada haijaisha ukapiga simu. Ilikuwaje ile siku?
Na mimi nilishangaa tu, yani kuna kitu kilinifungua tu kwa haraka haraka kikasema piga simu kwanza nyumbani, na namba ya mzee nikawa nilishaisahau. Sasa ghafla tu hapo hapo nikashangaa namba nimekalili haraka haraka, nikampigia simu nikamwambia mzee, vipi hali ya huko? Akasema hivi nipo kanisani, subiri kwanza, nipo ibadani. Subiri kwanza nikimaliza ibada nitakutafuta. Nikasema haya. Baada ya muda nikamtafuta, akasema hivi nilikuwa naomba huku mwenzio bwana, mbona umepotea afu muda wa kurudi vipi bwana?
Nikasema mzee ulikuwa kanisani? Akasema nilikuwa kanisani hapa Makambako. Nikasema I see mzee, nashukuru Bwana kwa kumbuka Mungu Bwana, nashukuru. Nikasema hivyo basi ngoja nifanye utaratibu nitarudi Jumamosi.
Ehe.
Katafuta hela nikapata hela ili nipange ratiba ya kurudi, naona kitu kisijui, yani hela zimepotea tu. Nikasema ngoja kwanza. Siku sasa nikaamua tu mwenye, niliona nimepata nauli nipanda gari bao. Nilipofika tu nyumbani nilijisikia furaha sana yani. Yaani nilipofika tu nyumbani kumuona mzee hivi nilijisikia furaha yani sana tu. Hata hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, yani mpaka leo amesema mzee bwana twende kwanza tukatoe ushuhuda kule niko kwa nimeenda. Nikasema mzee nashukuru bwana, naomba twende.
Kwa saizi utamwacha tena baba au una mpango gani, unawaza nini sasa hivi?
Hapana. Na siwezi kumwacha tena. Sasa hivi ndo nimerudi mazima.
Umeona jinsi gani alivyokupambania mzazi?
I say namshukuru Mwenyezi Mungu, yani mzee kwanza, mzee huwa kumshukuru sana.
Unamwambia nini neno hapa mbele ya mashahidi pia?
Mzee wangu huyu bwana, namuombea Mungu amlinde tu. Ndio, ndio.
Sawa. Na unamwambiaje yule anayekusikiliza, anayekutizama kwa sasa? Huenda ikawa na yeye pia huenda yupo mbali huko amefungwa, hata haelewi nini afanye ili akutane na mzazi wake au awe na kumbukumbu ya kukutana na mzazi wake.
Mimi nawaombea Bwana nao kama wapo mbali, naombea Bwana wamwombe Mungu warudi nyumbani. Kama alivyofanya mzee wangu kuniombea mimi na mpaka saizi hivi namshukuru Mwenyezi Mungu tupo na mzee.
Okay.
Nafurahi sana kumwona mzee wangu hivi.
Sawa sawa.
Nashukuru sana sana.
Amina. Kwa kumalizia baba, una kipi cha kumwambia yule ambaye anakusikiliza na kukutizama kwa sasa? Huenda ikawa na yeye ni mzazi, hajamuona mtoto wake ni miaka mingi na haelewi nini afanye. Wewe unamwambia nini? Wewe mtoto wako tayari umemuona kupitia maombi yako wewe ambao
Mimi nawaambia wafike kwa mtumishi Mkane, Mungu anajibu. Wasio wanafuata waganga wa kienyeji. Hata mimi nikifuata mganga wa kienyeji huyo angerudi. Kwa sababu njia anazozunguka inawezekana za wachawi. Sasa kwa ukianza kuomba mganga, mganga naye ni mchawi. Mimi nikawa naomba Mungu kwa sababu mimi nimeokoka muda mrefu, nina miaka 17 hivi.
Amina.
Sasa nikawa nategemea sana Mungu atatenda tu. Kwa nini asitende? Wengine wanaotendewa wamemlipa nini Mungu? Na mimi atajibu tu. Ifika mahala amejibu. Na pia hata wengine wanaopata majambo kama hayo wasing'ang'anie waganga wa kienyeji. Wamuombe Mungu, Mungu ndiye mwenye jibu sahihi. Mungu ndiye anayeweza.